Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, msanii Harmonize amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kubadilisha mtindo wa nywele zake. Sasa mashabiki wengi sana walikuwa wakimsema kwenye mitandao kuwa hajapendeza na huo mtindo wake wa nywele ni kama marasi fulani hivi, ambayo marasi hayo ameyaweka rangi rangi kama bleach ya rangi ya mbwa. Sasa ikumbuke wazi huo mtindo msanii Diamond Platnumz aliwahi kuweka hapo nyuma, japokuwa kwa sasa hivi hana huo mtindo. Sasa Harmonize watu wengi sana walikuwa wakimvaa kwenye mitandao na kudai kuwa anamuiga msanii Diamond Platnumz baada ya Diamond kutrend sana na ule mtindo wake wa nywele ambao watu wengi sana waliupenda. Basi imeonekana wazi na yeye ameamua kwenda kuweka mtindo ule ule wa nywele ambao msanii Diamond aliwahi kuweka. Sasa watu wengi wakatafsiri kuwa Harmonize amemuiga msanii Diamond Platnumz na wala hawezi kubuni kitu chake kwenye kichwa na kuamua kukifanya, lakini yeye amekuwa mara kadhaa akimuiga msanii Diamond Platnumz. Sasa Harmonize hajapendezwa na kitendo cha watu wengi sana kumfananisha na msanii Diamond kuwa amemuiga. Hayo maneno yakawa yamemuumiza kwa kiasi kikubwa sana, na ikumbukwe wazi Harmonize alituma ujumbe wake kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, yeyote anayesema nywele zangu hazijapendeza anapata wapi jeuri ya kumkosoa tajiri? Tushavuka kwenye kupendeza sisi wengine wa kupenda mabishololo wenu inatosha, wakipendeza mabishololo wenu inatosha. Huo ni ujumbe ambao Harmonize aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwaonya wale wote ambao wanadai kuwa yeye hajapendeza, na yeye amedai kwenye kupendeza yeye hayupo huko kwa sasa hivi. Wakipendeza hawa mabishololo wenu inatosha kwa yeye, haina haja ya kupendeza. Yani ni mtu mwenye hela zake na hajali mambo ya kupendeza tena, kitu ambacho anakiangalia ni pesa tu peke yake. Lakini ujumbe mwingine ambao Harmonize aliuposti kuwaelekea mashabiki wote wa msanii Diamond ambao wamemvaa kwenye mitandao ya kijamii, alijirekodi video ambayo video hiyo aliuposti kupitia Insta story yake na kudai kuwa msanii Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, lakini pia namna ambavyo anafanya mambo yake basi haoni shida kwa yeye msanii Harmonize kumuiga, kwa sababu amedai na amekiri msanii Diamond amekuwa role model wake kwa kipindi kirefu sana tangu yupo katika record label ya WCB Wasafi, amekuwa akimuiga kwa mambo mengi sana. Hivyo Harmonize amewataka mashabiki wa msanii Diamond Platnumz waelewe kuwa yeye ni mtu ambaye anamfuatilia sana msanii Diamond, lakini pia hata kama amemuiga mtindo wake wa nywele, basi wanatakiwa kuelewa ni mtu ambaye anamuiga kwa mambo mengi sana. Sasa sijui kwa mashabiki inawauma nini kwa mimi kumuiga msanii Diamond Platnumz, kwani ni mkimuiga kuna nini? Msanii Harmonize amekubali waziwazi kuwa amemuiga msanii Diamond, lakini kitu pekee ambacho amekiongelea ni kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anamfuatilia sana msanii Diamond Platnumz, yani ni role model wa msanii Diamond Platnumz. Kila kitu ambacho Diamond anakifanya amekuwa akikitamani kukifanya, kwa sababu amedai Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na anafanya vizuri, lakini pia ikitokea amefanya jambo likapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, basi Harmonize amedai hawezi kuacha kulifanya kwa sababu yeye amekuwa akimfuatilia sana Diamond ili mradi tu aweze kutoboa na kufika mbali kama ambavyo msanii Diamond Platnumz amefika. Ikumbuke wazi, sio mara ya kwanza kwa msanii Harmonize kumuiga msanii Diamond Platnumz. Mara kadhaa amekuwa akimfuatilia kwa ukaribu sana na kumuiga kwenye mambo mengi sana. Ikumbukwe msanii Diamond Platnumz aliwahi kumsaidia mzee mmoja ambaye alifilisika, anaitwa Mzee Makosa. Msanii Diamond aliomba akutanishwe na mzee huyo, ambapo alimsaidia kwa kumpatia milioni 10. Baada ya Harmonize kushuhudia swala hilo na kuona kwamba msanii Diamond amemsaidia Mzee Makosa, na yeye aliamua kuandika ujumbe wake kwenye ukurasa wa Instagram Anaomba akutanishwe na Mzee Makosa na yeye aweze kumsaidia chochote kitu. Na kipindi hicho watu wengi sana pia wakaongelea swala hilo kuwa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anasubiria msanii Diamond afanye kitu na yeye aweze kumuiga. Sasa baada ya Harmonize kuomba na yeye akutanishwe na Mzee Makosa, hatukuweza kushuhudia klipu yoyote ambayo ilionyesha labda Harmonize alifanikiwa kuonana na Mzee Makosa au ilikuwa tu ni kiki, aliamua kutembelea hiyo kiki mradi watu waendelee kumsema kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii ni mara nyingine na ni kwa mtindo mwingine na ni mtindo wa nywele kwamba Harmonize amemuiga msanii Diamond Platnumz na ameamua kujibu wa mashabiki wote wanaodai kuwa amemuiga na amekiri kuwa ni kweli amemuiga, na msanii Diamond ni role model wake na anamfuatilia kwa kiasi kikubwa sana tangu akiwa katika record label ya WCB Wasafi, amekuwa akimfuatilia msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi mashabiki wanatakiwa kuelewa kitu kimoja, kuwa yeye ni mtu pekee ambaye anaangalia ni nani ambaye amefanya kitu kizuri ili mradi na yeye aweze kukifanya hicho hicho kitu kizuri. Lakini mtindo wa nywele wa Harmonize mashabiki wengi sana wamedai kuwa hajapendeza, lakini pia ameonekana kuwa mbaya zaidi, tofauti na Diamond alivyoweka huo mtindo wa nywele ulikuwa umempendeza sana kwa kiasi kikubwa sana. Msanii Diamond hajawahi kukosea kwa namna ambavyo anajua kupendeza, basi mtindo ule wa nywele ulimpendeza na kumkaa vizuri sana, tofauti ambavyo msanii Harmonize ameuweka kwa sasa hivi ni kama vile haujampendeza na umewakwaza sana mashabiki ambao wanamshabikia pia msanii Harmonize. Ni kwamba watu wengi wamelalamika, lakini pia tulishuhudia kuna moja ya shabiki aliamua kurekodi video kabisa na kudai kuwa Harmonize unakosea sana, namna ambavyo umeweka mtindo wako wa nywele haujatupendeza mashabiki hata kidogo, kwani ni mtindo wa tofauti, lakini pia ni mtindo ambao umemuiga msanii mwenzako ambaye ni msanii Diamond. Lakini ukiangalia Diamond yeye alipendeza baada ya kuweka huo mtindo wa nywele, lakini Harmonize anaonekana hajapendeza na mashabiki wamemvaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kumsema vibaya kuwa hajapendeza. Lakini Harmonize ameamua kurudi siku ya leo na kuwajibu mashabiki wote kuwa mtindo wake wa nywele hauwahusu wala haumuhusu mtu yeyote. Yeye anachokiangalia kwa sasa hivi ni kutafuta hela na kupendeza. Yeye amedai ni mambo yaliyopitwa na wakati kwa sasa hivi. Tuwaachie mabishololo ambao mabisho wa mtaani ambao wanataka kupendeza, ila yeye kwa kipindi hichi amedai kuwa anatafuta hela na wala hawazi mambo ya kupendeza tena. Huko alishatokaga, ilikuwa ni zamani sana kwa msanii Harmonize. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuwajibu mashabiki kuwa zamani alikuwa akipendeza, ila kwa sasa hivi hajali jambo lolote kuhusiana na kupendeza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.